Wachezaji, burudani kadha na kadha, labda kwa jinsi ambavyo Yanga wamecheza siku ya leo na tunaelekea katika mchezo wa kimataifa, unaonaje kikosi, wachezaji wapya?
Yanga hafu ya kwanza imecheza vizuri, hafu ya pili haikucheza vizuri sana. Mwalimu amejaribu kutaka wachezaji wote waliosajiliwa apate kuwaona, kwa hiyo ikasababisha timu kutofanya vizuri sana katika kipindi cha pili, lakini kwa wastani timu ya Yanga ni nzuri sana sana sana. Umiliki wa mpira mzuri sana, tofauti na mwaka msimu uliokwisha ilikuwa Yanga ilikuwa timu ambayo haina kuweza kumiliki mpira. Ya masuala ya kufungwa katika mpira wakati mwingine, wakati wa majaribio ni jambo la kawaida, na mimi nataka niwape moyo wachezaji na wanachama kwamba timu ni nzuri, kwa maana kama imecheza mpira mzuri sana wa kuridhisha, isipokuwa kufungwa kweli baada ya wachezaji wengi kama waliokuwa mastaa kama Feitoto, Juma Shabani, Makambo na wengine nafikiri wawili wametoka wakati ambao Zanaco ametupa nafasi hiyo wakatufunga.
Ndio mzee Sande, tuna watu wengi wanasema sababu ya kufungwa leo ni kutokana labda Yanga walifanya mazoezi magumu kwenye pre-season au hawakupata pia na mechi za kirafiki mpaka wanacheza mchezo huu wa leo.
Yanaweza kuwa yote mawili yanahusika, lakini ukweli ni kwamba mechi kama hizi nikishauri uongozi wakae na mwalimu wamweleweshe. Mechi ya kwanza kama hii ni mechi ambayo ina tathmini ya mwaka mzima katika timu yetu. Hatustahili kuwa tumefungwa katika mechi kama hii, lakini mwalimu labda kwa sababu ya kutaka kuwajua wachezaji wake wote na kuwatambulisha, hata zile substitutes tumeziona hazikwenda na rhythm ya kutafuta mpira, lakini kulikuwa na haja mechi hii sisi lazima tushinde. Mechi ya kwanza, mechi ambayo imejaza watu wengi sana kuliko mechi zote, na ni muhimu kwetu sisi kwamba pamoja na kuwa tuwatambulishe wachezaji, lakini ushindi ulikuwa ni cha lazima sana. Isipokuwa naamini tu kama timu hii ya Yanga hii hapa safari ni timu nzuri sana, kwa sababu wachezaji wote wana quality nzuri sana za mpira.
Kijana wako alikuwa anasema kama kakulaumu fulani, kwa nini ulimwacha aende kule Haji Manara katika akati anatambulishwa
Hapana, kila mtu ana umri wake, ikifika tena baba anakuwa hana madaraka naye. Mtu akishabalehe, akishafika mtu mzima, akishaoa, unamwachia uhuru wa kufanya anachofanya. Lakini mara kwa mara nilikuwa namshauri kama ni vizuri akae na watu katika njia ambayo awatambue tabia zao na hulka zake. Haji kaonewa katika kesi nzima hii hapa, na ameonewa muda mrefu, sio Haji amesha hii mechi kesi nzima ya Haji kwa Makule, Haji sio msaliti.
ya Simba hiyo.
Haji ameonewa na Haji alikuwa anahangaikia sana Simba. Lakini bahati mbaya uongozi kwa labda kutofautiana katika nguvu za madaraka wakamtia katika dhamana kwa Haji amefanya usaliti. Mimi siamini kama Haji alifanya usaliti na Simba. Nachoamini ni kwamba Haji alikuwa anapenda sana Simba. Kwa muda mrefu amekuwa anadhalilishwa peke yake, wakati katika magazeti, katika nini, mpaka inapelekea sasa sasa kuna faida gani kufanya jambo kama hili wakati wewe unaonekana kama wewe ndio mbaya. Na hili jambo kusema kwa kweli limuumiza sana Haji, kuona kama amehangaika sana na kuitengeneza Simba, pamoja na kwa Simba ilimsaidia naye kwa kiasi fulani, lakini kulikuwa na haja ya kupata suluhu ya kuweza kumuelewesha bwana. Na Haji amewahi kulazwa ndani wiki mbili kwa kumtetea Mo. Kama mnakumbuka kulikuwa na wakati Mo alikamatwa akalazwa ndani Haji. Lakini nimuuliza mimi baadaye, bwana, umepata faida gani katika mambo haya? Akaniambia, bwana baba, sipata chochote wala mimi naipenda tu timu yangu. Sasa ilivyotokea sasa hivi mgomvi huu na yeye akaamua kuondoka, ni kwa sababu ya uchungu wa mambo ambayo alikuwa akifanyiwa na amehangaika muda mrefu, alafu anazidi kudhalilishwa.
Amekuja kwenu sasa, labda una nini cha kuambia wananchi au Yanga? Maanake wengine wanaamini kama labda nao kwa atakuja atafanya kama alivyofanya Simba. Wewe ni mwana Yanga.
Mimi siliamini hilo, wala siliamini kama kuja kwake huko katumwa. Mimi najua ni matokeo ya ugomvi uliotokea huko kwako na wachezaji wenzie, ndio maana ameona na yeye hii kazi yake lazima apate ajira, aweze kukaa bila ajira, na watu wa Yanga wamemfuata na kumwomba watampa kazi na ajira nzuri, basi ni jambo la kawaida. Na yeye sio wa kwanza kuhama, wachezaji wengi wamehama, viongozi wengi wamehama. Kwa kuwa yeye lazima afanye kazi.
Siku ya kwanza Haji anaingia Yanga ulijisikiaje?
Ni jambo ambalo nimepata faraja. Yule mwanangu, mimi sio mgomvi wangu, yule ni mwanangu, nimemzaa. Lazima nimpe matumaini, na haswa nikiona anaonewa lazima nimsupport kwa kila hali. Sio Sio kwa sababu ya kuwa ametoka Simba, lakini ana wajibu kama mzazi mwingine kumsupport